Sehemu ya malengo yenu kama JKT kufanya vizuri. Ilikuwa mechi ya namna gani, lakini pia kitu gani umekipata leo kwa vijana kuendelea kufanya vizuri kwenye mechi pengine za mashindano yaliyosalia kama Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Niseme asante. Mistake ambazo tumezifanya first half, kutokuwa makini kwenye kuclear mpira na kuzuia cross, I think ndio moment ambazo wenzetu wamezitumia, lakini niseme tu tumejifunza baadhi ya vitu vingi kutoka mashindano ambayo yaliisha. Msimu ulioisha tuliishia nusu finali, msimu huu tumeishia robo finali. Tuna deni kubwa walimu pamoja na wachezaji kuona namna gani sasa kama tumetoka kwenye mashindano yao tuweze kufanya vizuri kwenye mashindano yale ya ligi.
Mwalimu, tumekuwa tukishuhudia JKT ambayo ilikuwa ni inashambulia sana hasa kwenye uwanja wake wa nyumbani, lakini kwa leo kama kuna kitu ambacho kimepungua kwa wachezaji, hawakuwa na ushapu na kuna nafasi ambazo wamezikosa pia. Nini ambacho ilikuwa changamoto?
Ya, ni kweli naisema hichi lakini sio kama excuse. Tunatakiwa tu tufanye kwa sababu ndio table ipo. Ukijaribu kuona tumetoka TRA tuna siku mbili za mazoezi kwa maana siku moja plus safari, na wale ni binadamu. Sometimes wanahitaji kupata more recovery, so sio excuse kwangu, lakini ndio realistic iko hivyo. Baada ya 2 days unacheza tena. Kwa hiyo kulingana na table ilivyo na group ambalo uko nao unajitahidi kuona namna gani ambavyo unaweza kuweka rotation ili kuweza kuweka uwiano mzuri wa timu. So niseme ni kitu ambacho kipo, hatujitetei kwa sababu labda hatujacheza vizuri ama kwa sababu ya hiyo table. Tunaijua hiyo table ipo, tutajitahidi kuweza kuimprove zaidi kwenye hizo moment.
Shukrani coach.
Okay.